It's another day, another video from Gawazabrain channel. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea ukurasa huu wa YouTube au katika YouTube channel hii ya Gawazabrain, cha kukushauri tu unaweza kusubscribe kwa more update na video nyingi sana. Naitwa Mohamed Gawaza na leo tuna mada ndogo ambayo inahusiana na kwa mtu ambaye anataka atengeneze chaki ambazo zitakuwa hazina vumbi, so ni mtaji kiasi gani ambao anatakiwa aanze nao. Kwa hiyo katika video hii tunaweza tukajadili swali kama hili kwamba nianze na shingapi kutengeneza chaki zisizokuwa na vumbi, chaki ambazo zitakuwa ni nzuri kabisa. So video hii nadhani itakufaa sana kwa mtu ambaye anataka kutengeneza chaki na haukuwa na unafahamu kwamba chaki inaweza kaanzia mtaji wa shilingi ngapi. Leo mimi nitakufahamisha kupitia Gawazabrain hapa. So make sure unaendelea kusikiliza, keep watching, sikiliza video hii mpaka mwisho kwamba utafahamu kwa kina kabisa kwamba hiki ni kiasi gani, kiasi gani. Kuna vifaa ambavyo vinahusika always katika utengenezaji wa hizi bidhaa. Kwanza tukianza na vifaa, tunaweza tukazungumzia mpaka shilingi 15,000 kwa mtu ambaye atakuwa anaanza kununua hivyo vifaa. Na kuna malighafi vile vile zinahusika. Malighafi katika vifaa hapa sijakutajia, labda ni ndoo, nini na nini na nini. Alafu kitu cha pili itakuwa ni chaki powder ambayo ni unga kwa ajili ya kutengenezea chaki ambao actually inaweza kauza mpaka shilingi 25,000 kwa mtu ambaye atanunua labda unga wa Indika, inawezekana gharama ikapungua. Andika ni kama 19,000 15,000 cheza hapo. Ila gypsum powder lazima ifike kwenye 25,000. Keep it. Kwa hiyo kama utanunua sehemu yoyote ulipo, angalia hii video nadhani itakusaidia. Maji nitaya skip, sitaingiza katika budget sababu maji yanapatikana for free. Ila rangi, kama unataka chaki zako ziwe na rangi, basi rangi andaa shilingi 3,000. Hiyo ni rangi ndogo kabisa. Na issue ya mashine ni issue ambayo ni very serious kwa mtu ambaye anahitaji, anatakiwa amejiandaa kweli, kwa sababu mashine za chaki zina gharama kubwa sana. Mashine za chaki zinafika mpaka milioni, milioni 1, milioni 1.5, milioni 2, milioni 3, 4, 5 ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kukuta chaki ambayo inatoa matundu 200 au matundu 200 ukaipata kwa shilingi milioni 1. Chaki ambayo inatoa matundu 200, 420, 450 au 400 kamili ukaipata kwa milioni 1,800,000, milioni 1,500,000, kutokana na utengenezaji wa aina anayotengenezea. Na chaki ambazo na mashine ambazo zitakuwa zinatoa pisi 800 unaweza kupata mpaka milioni 2 kamili au milioni 2.5 na mpaka milioni 3 kutokana na muuzaji na sehemu ambayo uliopo. Kama unahitaji mashine za chaki unaweza tukawasiliana, ndio nikutumia picha zake uziangalie ipi unahitaji. Zipo, si tunazo huku, jamaa wangu anatengeneza. Kwa hiyo so kama interested unahitaji mashine ya chaki tuwasiliane, nitakufahamisha jinsi ya kupata. Unaweza kuniandikia kwenye namba zangu za simu 0718567689 na nyingine namba ya Airtel 0684863138. Namba hizi zinapatikana muda wowote. Unaweza kupiga namba ya kwanza kuona haipatikani, ukajaribu unapiga namba nyingine, kwa sababu tuna simu mbili mbili. Inawezekana muda mwingine hiyo simu sina muda time hiyo. Kwa hiyo make sure unapiga namba nyingine, au kama shida ni inakuwa ni kubwa, unaweza kuniandikia moja kwa moja kupitia ukurasa wangu wa WhatsApp, kupitia inbox pale, naweza moja kwa moja nikaja nikakujibu. Na sasa wewe ambao umeshapata vifaa na haujui jinsi ya kutengeneza chaki, basi mkombozi wako yupo huyo hapa. Na mkombozi huyu anaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ni nini Mjasiriamali Mbunifu? Ni kitabu ambacho kinahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani.
Sasa hii
Na bidhaa zote ambazo tunazungumzia zile za viwandani, chaki, sabuni, mishumaa, batiki na nini na nini, zote zimeingizwa ndani ya hichi kitabu. So if you need this book you can call me anytime. If you are interested just call me anytime to get your copy. Make sure unanipigia muda sahihi. Kuna muda mwingine mara nyingi tunakuwa hatupatikani. So make sure unapiga, unaelezea jinsi ya kukipata, unaulizia jinsi ya kupata hichi kitabu. Kitabu hichi ni shilingi 7,000 tu. Kama upo interested nipigie, na ni soft copy. Kama una WhatsApp unaweza kupata. So until next time, Mohamed Gawaza, don't forget.